Ya Soudy Brown na mwakilishi hapa, mimi ni kazini yake Robert. Ikiwa imepita miezi zaidi ya 12 toka tusikie wale marafiki wapenda nao, marafiki ambao tayari walifanikiwa kuzalisha hits mbili, marafiki ambao kila mmoja kwa nafsi yake alikuwa akimsifia mwenzake, urafiki wao umekufa, taarifa ambazo wote wamegoma kuthibitisha, ila ngoma zao zimethibitisha kutoa kibao kinachozungumzia kitu kimoja. Rafiki mmoja kibao anakiita Moto, rafiki mwingine kibao anakiita Fire. Lakini ukija kwenye tafsiri, moto kwa Kiingereza ni fire na fire kwa Kiswahili ni moto. Halo, Nay wa Mitego, mambo vipi mzee?
Niambie. Poa, inakuwaje?
Freshi freshi, naona moto umewaka.
Moto umewaka, moto umewaka, si unajua?
Hivi Nay, huu wimbo wa Moto unafananisha na kibao gani chako kingine?
Nikifananisha labda na Shika Adabu Yako, ila Moto labda inaweza ikawa imekuwa kubwa kwa haraka kuliko hata Shika Adabu Yako, kwa sababu nakumbuka Shika Adabu Yako ilikuwa kubwa baada ya mambo ya BASATA nani kuingilia kati, lakini Moto imekuwa kubwa ndani ya siku kadhaa tu, yenyewe kama yenyewe inaenda.
Hivi Nay, ulikosa jina lingine la wimbo? Diamond katoa Fire, wewe umeamua kutoa Moto.
Ni kweli, si umeona, ni ndio tafsiri yake, ni sawa, kwani kuna tatizo?
Mtaa unasema kwamba wewe na Diamond bado kama mko kwenye bifu la vuguvugu hivi.
Si kweli, si kweli. Hizo ni story ambazo watu wanazungumza, naona kwenye mitandao kila mtu anaongea la kwake, lakini mi na Diamond tuko poa tu, tuko poa kabisa. Alafu kitu ambacho labda tu niwaambie watu, mziki wangu na wa Diamond haviingiliani kabisa, umeona, haviingiliani. Yeye ngoma yake ile ni ya kuimba, ni ya kwangu ni ya kuchana. So yeye ametoa Fire, mimi nimetoa Moto. Hata zote zingeitwa Moto kwa wakati mmoja, sidhani kama kuna tatizo, ijapokuwa nadhani watu tu wanajaribu kupambanisha huku na kule, kuleta yani chokochoko za hapa na pale, lakini mi sidhani. Ukiangalia pia mimi nilianza kutease kabla ya wiki moja nyuma, hata kabla Chibu hajasema kwamba anaachia ngoma. Ukiangalia kwenye page yangu nilianza kupost intro ya nyimbo kwamba niwashe, niwashe. So sidhani kama labda kuna kitu chochote ambacho kipo katikati.
Sawa, mimi nimekuelewa. Angekuwa Soudy Brown asingekuelewa. Hili la kutopeleka wimbo wako Wasafi.com nao likoje?
Jamani, mbona vitu vingine tunataka kuweka tu ili mradi kuonekane kuna ugomvi? Hakuna kitu chochote. Kupeleka Mkito ni uamuzi wako, kupeleka Wasafi ni uamuzi wako wewe mwenyewe tu. Mimi sijapeleka wimbo Wasafi kwa sababu kuna mikataba ambayo nisaini na Mkito kidogo inanibana, umenielewa? Ni masuala ya kuuza nyimbo kwenye mitandao, Mkito ndio naweza kupeleka nyimbo zangu na mkataba haujaisha, ndio maana umeona mimi sijapeleka nyimbo zangu Wasafi. Nafikiri hili watu wanaliletea complain, kelele za hapa na pale, sitaki kutuchonganisha. Hakuna tatizo lolote, mimi na Chibu tuko fresh na tunazungumza.
Halafu mbona siku hizi umposti sana Diamond kama ilivyokuwa zamani?
Kumposti mtu sio lazima, mbona huwa tunapostiana kwenye vitu vingine? Yaani sijui kwa nini watu wanapenda kucomplicate vitu. In short ni kwamba mimi na Chibu tuko poa, hatuna tatizo lolote. Saa hizi kila mtu ana mambo mengi. Tumeshakuwa tunakutana kipindi ambacho kuna vitu muhimu tunazungumza, tunapanga, tunafanya. Baada ya hapo kila mtu anakuwa na mambo yake. Nafikiri yeye ametoa wimbo, mimi nimetoa wimbo. Hau unaanza kumposti mwenzako. Kwa wakati huo kila mtu aplay part yake kwenye kile ambacho anatakiwa kukifanya hivyo.
Mbona ulimsubiri mpaka Diamond atoe Fire ndio wewe utoe Moto?
Na mimi nilikuwa tayari na ratiba ya kuachia wimbo siku hiyo hiyo, umenielewa? Nilikuwa na ratiba ya kuachia wimbo, so nilivyokuja kutoa, na pia unajikuta kwamba umeposti vitu vingi kwa muda fulani, huwezi kuposti kitu kingine wakati unasubiri time. Mimi mwenyewe nilikuwa nimerelease wimbo pia.
Nay, hivi unadhani kwa nini Watanzania wanahisi wewe una bifu na Diamond sasa hivi?
Sijui ni kwa nini, sijui ni kwa nini. Najaribugi kujiuliza kuna tatizo gani au watu kwa nini wanahisi hivyo, sielewi. Sijui, labda watu wenyewe wanajua kwa nini wanahisi mimi na Chibu tuna tatizo. Mimi na Chibu hatuna tatizo, tunazungumza fresh. Chibu ni mshikaji wangu, nasemaga siku zote mimi sina washikaji wengi wasanii na washikaji wachache sana. Chibu ni mmoja kati ya washikaji zangu wakubwa, Vya maana, tunashauriana, tunafanya hivyo. Mimi sina tatizo na Cheed.
Hatushindi. U-Heard.